أنا حسين كعبة السيوف.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan adhima. Al-Imam al-Husayn alayhi salam, ambaye tumekusanyika na kukumbuka kifo chake na mauaji ya kikatili na ya kinyama yaliyotokea dhidi ya mtoto wa Mtume na mjukuu wa Mtume na sahaba wa Mtume. Bwana huyu ismuhu, jina lake ni Husain. Jadduhu li ummi, babu yake aliyemzaa mama yake ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jadduhu li abi, babu aliyemzalia baba yake ni Abu Talib, mtu aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jaddatuhu li ummi, bibi yake aliyemzaa mama yake ni Khadijatu bintu Khuwailid. Wama adraka man hiya Khadija, bibi yake ni Khadija. Khadija ambaye Uislamu ulisimama kwa mali yake. Jaddatuhu li abi, la ilaha illa Allah, babu yake, bibi yake aliyemzalia baba yake ni Fatimatu bintu Asad. Bibi yake wa upande wa baba yake ni Fatimatu bintu Asad, mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini si hivyo tu, Fatimatu binti Asad mwenyewe Mtume alikuwa akimuona anamuita mama yangu. Baba yake Husaini ambaye tumekusanyika na kuhuzunika na kumlilia ni bwana mmoja anayeitwa Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, Qaidul Ghurril Muhajjalin, kiongozi wa watu wa peponi, Imamul Mashariqi wal Magharib, imamu wa mashariki na magharibi, Asadullahi al-Ghalib, shujaa ambaye hana kifano katika historia, Sayyiduna bwana wetu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ummuhu Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin, mama yake ni Fatima. Wama adraka man hiya Fatima, ni Fatima binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhuhu li ummihi wa abi, ndugu yake, kaka yake, baba mmoja mama mmoja ni Sayyiduna al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akhawatuhu li ummihi wa abi, dada zake baba mmoja mama mmoja ni Ummul Masaib Zainabul Kubra. Ummul Masaib Zainab, mama wa matatizo, mama wa misiba, mama mvumilivu, mama shujaa, na Ummu Kulthum. Wiladatuhu, wapi amezaliwa al-Imamu al-Husayn? Wulida bil Madina, amezaliwa Madina mwezi 13 Shaaban mwaka wa 4 wa Hijra. Alipozaliwa Ali alishindwa kumpa jina, akenda naye mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume akampokea mjukuu wake na mwanawe, akamuadhinia kwenye sikio lake la kuume, akakimu swala kwenye sikio lake la kushoto. Alafu Mtume akachukua mate yake akayatia kwenye kidole, akamsugua koo lake, akampa jina la Hussein. Ilipofika siku ya 7, Mtume kwa mkono wake akatafuta mnyama akamchinja, akamfanyia akika. Kwa mkono wake Mtume akamnyoa kichwa chake chote, akazichukua nywele zake, akaziangalia uzito wake ni kiasi gani, akatoa sadaka kulingana na uzito wa nywele zake. Sifa za huyu bwana, kana ashbahu nnasi bi rasulillah. Al-Imamu al-Husayn ulikuwa ukimuangalia urefu wake si mrefu si mfupi, mwili wa kawaida, ana mvi, masharafa yamemjaa, kathulihya, kifua kinene, mapana yake yamepanuka kidogo, amejaza misuli, ana viganja vyake vimekaa kiumeume, mwili umekaa vizuri, ni mweupe weupe uliochanganyikana na wekundu. Ukimuona hana tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nashatuhu, Hussein alikuwa akiishi kwenye nyumba ya baba yake na mama yake, lakini mlezi wake hasa aliyemsimamia malezi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Alqabuhu, laqabu zake, majina aliyojulikana nayo, laqabu zake ni Ar-Rashid, Al-Wafi, At-Tayyib, Az-Zaki, Al-Mubarak, At-Tabi'u limardati llah, Ad-Dalilu ala dhati llah, As-Sibtu, Sayyidu shababi ahli al-janna. Hizi ni laqab alizojulikana nazo Abi Abdullah al-Husayn. Mulazamatuhu li abihi. Al-Imamu al-Husayn Hakuachana na baba yake. Popote alipokuwepo baba yake alikuwepo Hussein. Ilmu ya Hussein, uelewa wa Hussein ulikuwa ni uelewa ule ule wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ishtirakuhu fi hurubi abihi. Al-Imamu al-Hussein ameshiriki kwenye vita vitatu alivyopigana baba yake: vita vya Jamal, vita vya Siffin, vita vya Naharawan. Zaujatuhu, wake zake al-Imamu al-Hussein ni wafuatao. Wa kwanza ni Laila bintu Abi Murra ibn Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Wa pili ni Ummu Ishaq bintu Talha ibn Ubaidillah Taimi. Mwingine ni Shahaznan bintu Kisra Yazdajird, mfalme wa Furs. Mwingine ni Arrabab bintu Mru'ul Qais ibn Adi. Hao ni wake wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wanawe wa kwanza ni al-Imam Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Dhu Thafanat Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi.
زينوا مجالسكم بذكر الصلاة على محمد وعلى آل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwingine ni Ali al-Akbar, mwingine ni Jaafar, na wa mwisho ni Abdullah. Mabinti zake al-Imamu al-Husayn ni watatu. Wa kwanza ni Sakina au Sukaina, wa pili ni Fatima, alimtaja mama yake, watatu ni Ruqayya. Pete yake al-Imamu al-Husayn, kito chake kilikuwa kimeandikwa hasbi Allah, Mungu ndiyo tosha yangu, sihitaji mwingine yoyote. Waandishi wake wa habari, shairuhu, walikuwa ni Yahya ibn al-Hakam wa jamaa na baadhi ya watu wengine. Bawabuhu, mabodyguard wake, bodyguard wake mkubwa alikuwa ni As'adul Hijri. Mubayaatuhu, Al-Imamu al-Husayn alimpa bai'a kaka yake Al-Imamu al-Hasan baada ya kuuawa baba yake Amiri al-Mu'minin mwaka wa 40, akampa bai'a kama kiongozi wa pili baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Al-Imamu Sadiq anatuelezea ya kwamba Al-Imamu al-Husayn alikuwa akimuheshimu heshima ya kupita kiasi kaka yake Al-Imamu al-Hasan, mpaka ma masha al-Husayn baina yaday al-Hasan qat, walikuwa wakitembea yeye pamoja na kaka yake, hajawahi kumtangulia mbele hata siku moja. Wala badarahu bimantiq idha ijtamaa ta'dhiman la, hata siku moja Hussein alikuwa haongei, hanyanyui mdomo mbele za al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Adabu na heshima aliyokuwa nayo.
ببركة الولاية محمد وآل محمد الصلوات.
Al-Imamu al-Husayn alayhi salam aliishi baada ya al-Imam al-Hasan miaka 10. Miaka 10 aliyoishi alikuwa ni imamu al-muftaradu taa, alikuwa ni imam na ndiyo kiongozi na ndiyo mjukuu wa Mtume na ndiyo kipenzi cha Mtume na ndiyo moja ya vizito viwili vilivyoachwa ni Mtume katika umma wa Kiislamu, na ndiyo pekee alikuwa bwana wa vijana wa peponi. Khurujuhu min al-Madina. Al-Imamu al-Husayn Aliondoka Madina pamoja na wanawe na ndugu zake akielekea Makka baada ya kukataa kumpa bai'a na kukubali kama kiongozi wa Waislamu Yazid bin Muawiya. Na kutoka kwake ilikuwa ni usiku wa Jumapili, mwezi pili katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwaka wa 60 wa Hijiria. Wakati anatoka alikuwa akisoma aya ya 21 ya Suratul Qasas, fakharaja minha khaifan yataraqabu qala rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin. Hussein alipotoka alikuwa akisoma aya hii huku anaangalia kule na kule, huku wakati wowote anaweza kuvamiwa, kuuawa. Akawa anasoma anasema, rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, Mungu niokoe na watu madhalimu. Hussein alifika Makka mwezi 3 Shaaban mwaka wa 60 huo huo. Alipoingia Makka alikuwa anasoma aya ya 22 ya Suratul Qasas, walamma tawajjaha tilqaa Madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil. Alipo aya hii inazungumzia habari ya Musa wakati alipomkimbia Firauna akakimbilia Madian, akabakia kwenye kisima pale, hana mtu wa kumsaidia, hajui ende wapi. Akawa anamuomba Mungu Musa, huenda Mungu akanielekeza njia iliyokuwa ya kisawasawa. Vitabu, barua za watu wa Kufa zilizokuwa zimeandikwa zikimtaka imam ende Kufa kama kiongozi, mpaka imamu anafika Maka na njiani, jumla yake zilifikia barua 12,000 zikimtaka kwamba aende Kufa kama mtawala. Al-Imamu al-Hussein alimtuma Makka mtoto wa ami yake Muslim bin Aqil kama balozi wake na mwakilishi wake. Al-Imamu al-Hussein alipokuwa Makka alipata habari kwamba Yazid ametuma watu wa kumuua, hata lau kama atakuwa amekamata mapazia na nguo za Al-Kaaba. Hussein akaondoka Makka mwezi 8 mfungo 3 yaumu tarwiya mwaka 60, baada ya kutoa khutba ndefu mbele za mahujaji. Aliingia Iraki akiwa ameongozana na kukokotwa ni Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi kwa amri ya mtawala wakati huo, mpaka akamfikisha Karbala. Akafika Imam Hussein Karbala siku ya pili ya Muharram mwaka wa 61 Hijiria. Alipofika Karbala, majeshi yaliyokusanyika kupambana naye na kumpiga na kumuua walifikia wanajeshi 30,000. Imam Hussein alikufa kifo cha kishahidi, yeye pamoja na watu wa familia yake na masahaba wake siku ya 10 ya Muharram mwaka wa 61 Hijiria. Baada ya kuuawa alikatwa kichwa, kichwa chake kikabebwa kikatundikwa kwenye mikuki, Kilifika Kufa kichwa chake mwezi 11 wa Muharram mwaka wa 61. Humilat iyaluhu min Karbala, familia ya al-Imamu al-Hussein ikachukuliwa kama mateka, wajukuu wa Mtume wakachukuliwa kama mateka siku ya 11 ya Ashura, na wakafika mpaka mji wa Kufa, kisha wakabebwa kupelekwa Sham, Damascus. Dafnuhu, aliyemzika al-Imamu al-Hussein alikuwa ni mwanawe al-Imamu Zainul Abidin siku ya tatu ya Muharram, kutoka siku ya tatu baada ya siku tatu kutoka kuuawa kwake, yani mwezi 13. Mtu wa kwanza aliyelizuru kaburi la Hussein alikuwa ni sahaba mkubwa wa Mtume, mheshimiwa huyu Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, na ilikuwa ziara yake ni mwezi 20 mfungo 5 mwaka wa 61. Na siku hiyo hiyo wakakutana na al-Imamu Zainul Abidin, amekuja na yeye kumzuru baba yake Hussein. Kaburi la al-Imamu al-Hussein au dharih ya al-Imamu al-Hussein iko katika mji wa Karbala, akiwa amezikwa mahala hapo pamoja na wanafamilia wake na masahaba wake na mashahidi wengine. Kaburi lake leo hii limekuwa ni mahala pa heshima kubwa, ni mahala watu huomba dua na Mungu akakubali dua zao. Ni mahala ambapo mamilioni ya watu kila mwaka huenda kuzuru mahala hapa. Lakini si hivyo tu, katika riwayat dua hukubaliwa mahala hapa. Na mbele yake kidogo liko kaburi la ndugu yake na mdogo wake Abul Fadhl Abbas. Al-Imamu al-Hussein alipofika katika ardhi ya Karbala, ambao ni siku hii ya leo, siku ya pili, alipofika katika ardhi ya Karbala, na yeye akijua kwamba Karbala ni kitu gani kinakwenda kutokea, wakati anataka kuondoka Madina, anaaga Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alayhi wa ale, anakwenda kumuaga, anamwambia mama, mimi naelekea Karbala. Ummu Salama anamwambia mwanangu, usiende Karbala. Kwa nini? Anamwambia kwa sababu babu yako Mtume amewahi kunielezea habari za Karbala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi amejinyoosha, akawa hataki mtu yoyote aingie ndani, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Huseini akapirichuka akaweza kuingia. Alipofika ndani akawa amemlalia Mtume kifuani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi akawa analia, analia sana. Hapa Mtume akaeleza habari za Karbala. Katika walioelezwa alikuwa ni Ummu Salama, ya kwamba huyu mwanangu unayemuona huyu watauawa katika ardhi ya Karbala. Akamwambia, na nitakuonyesha udongo ambao watauawa ndani yake. Jibrili amenipa udongo huo. Akamwambia, udongo huu uweke katika chupa, siku ukibadilika huu ukiuona ni pande la damu, basi ujue mwanangu ameuawa katika ardhi ya Karbala. Ummu Salama akamwambia, usende Karbala, utakwenda kuuawa.
Al-Imamu al-Hussein akamwambia, na mimi natambua kwamba nakwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala, na kama unataka kuona nakwenda kuuawa naweza kukuonyesha vile vile. Ummu Salama akaonyeshwa ardhi ya Karbala na al-Imam al-Hussein. Ummu Salama akalia sana, lakini mwisho katika maneno aliyoyasema Hussein, aliwaambia watu ya kwamba, aliwaambia masahaba waliomtaka kwamba asiende Karbala, akawaambia sha Allah an yarani qatila, Mungu amependa kwenda kuniona katika ardhi ya Karbala, mimi ninauawa. Hilo Mungu amelipenda. Wa sha Allah an yarahunna sabaya, na Mungu amependa kuwaona hawa watoto wa Mtume, mabinti wa Mtume wanafungwa nyororo, wanachukuliwa mateka. Hilo Mungu amelipenda. Alipofika ardhi ya Karbala, msafara ulipofika pale, tawaqafa aljawadu anil masir, farasi kila alivyokuwa anapigwa aende mbele alikataa kwenda. Kila farasi alivyokuwa anapigwa aondoke, farasi alikataa kuondoka. Fasaala al-Husayn, al-Imamu al-Husayn akauliza, anismi hadhihi al-ard, kwa nini farasi haendi? Kwani ardhi hii ni wapi? Tumefika wapi? Faqalu tusamma Nainawa, wakamwambia Hussein, hapa ulipokuwepo upo katika ardhi ya Nainawa. Lakini al-Imamu al-Hussein alikuwa anajua kwamba yako majina mengine yanayoitwa ardhi hii, ardhi ya matatizo na mabalaa. Faqala wa hal laha ismun akhar, je, ardhi hii na jina jingine au ni jina la Nainawa tu? Qalu lahu tusamma al-Ghadiriya, ardhi hii, nchi hii inaitwa Ghadiriya. Bado Husaini akauliza tena, wa hal laha ismun akhar, ardhi hii haina jina jingine? Faqal wa hal fiha ismun akhar? Qalu tusamma Karbala, wakamwambia ardhi hii inaitwa ardhi ya Karbala, yani ardhi ya matatizo, ardhi ya mabalaa. Alimamu Alhusaini alipoambiwa kwamba inaitwa ardhi ya Karbala, fatanafasa suada, akapumua kwa sauti ya nguvu. Alipopumua akawaambia watu, inzilu, naomba mshuke, hahuna mahatu rihalina, hapa ndipo pa kufikia msafara wetu. Hahuna tuqtalu rijaluna, hapa ndio watauawa wanaume katika ahlul baiti, watauawa mahala hapa. Hahuna tudhbahu atfaluna, hapa ndio watachinjwa watoto wetu. Hapa ndio atakapokatwakatwa Aliyul Akbar, kijana aliyekuwa anafanana na Mtume. Hapa ndipo atakapouawa Aliyul Asghar, Abdallah Radhi', mtoto wa miezi 6 aliyepigwa mshare ukaingia kwenye sikio ukatokea sikio jingine. Hapa ndio watakapouawa. Hauna tudhbahu atfaluna, hahuna tuhraqu khiyamuna, hapa ndiyo mahema yatakapochomwa, mahema ya familia yetu yatakapochomwa. Na ndivyo ilivyotokea ndugu zangu. Husaini baada ya kuuawa, kitu kilichofanyika, Shimru bin Dhiljawshan alichukua mwenje la moto akenda akayachoma mahema. Zainabu akawa yuko nje, hajui afanyeje. Ndani kuna Zainul Abidin mgonjwa, mahema yanaungua moto. Zainabu binti ya Ali yuko nje, ametahayur, amechanganyikiwa, hajui afanyeje. Bwana mmoja anamwambia, mama, kimbia, moto unawaka, utaungua. Zainabu anasema nikimbie?
Zainabu anasema nikimbie niende wapi? Kwa sababu hapa ndani tulipo Zainul Abidin mtoto wa Husaini yuko ndani na ni mgonjwa, hawezi kukimbia. Akawa Zainabu ana kazi ya kuwakusanya watoto na kumtoa Zainul Abidin ndani ya hema. Hahuna tuhraku khiyamuna, mahema yanachomwa huku wanasema ahriqu buyuta dhalimin, yatieni moto mahema ya madhalim, wajukuu wa Mtume, watoto wa Mtume, masharifu leo wamekuwa ni madhalim. Ahriqu buyuta dhalimin, yatieni moto manyumba na mahema ya watu madhalim. Hahuna tusba nisauna, hapa ndiyo mahala ambapo watakamatwa mateka wanawake wetu, wanawake wa Ahlul Bait, wajukuu wa Mtume wamekamatwa mahema, wamekamatwa mateka, wamefungwa nyororo kama vile unavyoona wakoloni walivyokuwa wakiwachukua watumwa, ndivyo walivyofanywa masharifu na watoto wa Mtume. Faya Karbala quli bi ayi wasilatin tawassalt hatta ikhtaraki sibta marjaa. Ewe ardhi ya Karbala, una nini mpaka familia ya Mtume ikenda ikachinjwa katika ardhi ya Karbala? Kitu gani unacho wewe ardhi ya Karbala? Balaghti a'la dhurwata almajdi ba'da an tadammanti khaira alkhalqi mar'an wa masma'a. Karbala umekuwa ukitajwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu mwili wa Alimamu Al-Husaini uko pale. Mwili wa anayeitwa Abul Fadhl al-Abbas uko pale, mwili wa Ali al-Akbar uko pale, mwili wa Qasim uko umezikwa katika ardhi ile. Bihi tudraku almarda biturbatihi shifa wa yaghdu mujaban tahta qubbatihi dua. Wewe Karbala, kwa sababu ya kuwepo mwili ule mtakatifu, dua inapoombwa mahala pale ukubaliwa. Wayarfa'uki albari bima tahtawinahu li'a'la maqamin fil jinani wa arfa'a. Karbala umekuwa ni katika ardhi takatifu, umekuwa ni ardhi pazito. Nazalat Zainab ardha Karbala, Zainabu akashuka kutoka juu ya farasi wake. Aliposhuka Zainab, qabbalataha, alaibusu ardhi, shammat turbataha faadrakat almusab. Zainabu akahisi ya kwamba matatizo na mabalaa yatatokea katika ardhi hii. Lakin Zainabu al'an haulaha ikhwatiha ikhwatuha wa banu ikhwatiha, lakini mwanzo Zainabu bado ana watu, bado yuko na Abul Fadhl al-Abbas. Lakini bi abi wa ummi, siku ya 10 baada ya kuuawa Husaini, Zainab alibakia peke yake katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka yako, kwa sharafu yako Mungu, tunakuomba ya Rabbi kwa utukufu mkubwa uliokuwa nao, tunakuomba ya Rabbi kwa nguvu ulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kikao hiki ni kikao cha watu wanaompenda mtume wako, wamehuzunika kwa sababu ya mtume wako, wamelia kwa sababu ya mtume wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tunakulilia, tunakusemesha ya Rabbi, sisi ni watu wenye madhambi, ni watu wenye maasiya. Kila siku ya Rabbi tunakukosea, sisi ni waongo, sisi ni watu wa fitna, hatuswali kwa wakati.
Tuna kila aina ya mapungufu. Mungu, tumefanya maasi ya mengi mwaka wa 1440. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwaka huu mpya wa 1441, Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kinga na hifadha mwaka huu wa 41, ya Rabbi, tusifanye maasi na madhambi. Mungu tunakuomba ya Rabbi, utakapotuondoa duniani basi utube toba ya kukoma, taubatan nasuha, kabla tujakata roho. Lakini Mungu tunakuomba ya Rabbi, tukiondoka duniani neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa nguvu zako, Mungu ya Rabbi, tuliokusanyika hapa sote tuna matatizo, sote tuna mitihani ndani ya majumba yetu, ndani ya familia zetu, lakini ya Rabbi vile vile katika vibarua vyetu na shughuli zetu tuna matatizo. Mungu tunakuomba ya Rabbi, matatizo yote tuliyokuwa nayo tuondolee ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila nyumba, familia ambayo mtu haelewani na mkewe, Mungu itengeneze nyumba hiyo. Mke ambaye haelewani na mumewe, Mwenyezi Mungu itengeneze nyumba hiyo. Baba na mama wasioelewana na mtoto wao, Mwenyezi Mungu itengeneze familia hiyo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka na uwezo wa malaika wakubwa watukufu, kwa baraka ya Jibril, kwa baraka ya Azrail, kwa baraka ya Israfil, kwa baraka ya malaika wanaolinda pepo na malaika wanaogawa riziki. Mungu ya Rabbi, kipato chetu kimekuwa ni kidogo, hali yetu ya maisha imekuwa ni ngumu. Ya Rabbi, shilingi leo imekuwa ni nzito kuipata. Mungu tunakuomba ya Rabbi, usituangalie sisi tunaokukosea kila siku ya Rabbi. Angalia nyoyo zilizohuzunika kwa ajili ya Hussein, angalia nyoyo zilizohuzunika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tupe kipato kilichokuwa kikubwa na kirefu. Mungu tupe uwezo, uwezo mkubwa wa kimali, uwezo ambao hatutomuhitajia mwingine yoyote, tukuhitajia wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mungu turuzuku riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kwa baraka yako, kwa uwezo wako, Mungu, hauza yetu, hauzatul Imami Sadiq, lakini vile vile watumishi wa Imam Sadiq na utumishi wa Imam Sadiq, taasisi yetu ya TIC, vyote hivi Mwenyezi Mungu bado ni vichanga, viko kwenye matatizo, havijakaa vizuri. Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii, hauza yetu iweke vizuri. Tunakuomba ya Rabbi, utumishi Imam Sadiq Mwenyezi Mungu uweke vizuri. Mwenyezi Mungu, wanaomtumikia al-Imamu Sadiq wape riziki iliyokuwa pana na ya halali. Mwenyezi Mungu wape hali nzuri ya maisha. Mwenyezi Mungu waondolee aina zote za matatizo. Mwenyezi Mungu na utuondolee matatizo katika utendaji wetu. Taasisi yetu ya Rabbi uiangalie kwa macho mawili, uondolee aina zote za matatizo. Mwenyezi Mungu, taasisi zetu zote hizi anayezikusudia kwa shari na ubaya, Mwenyezi Mungu ubaya huo mrudie yeye mwenyewe. Yoyote anayekusudia taasisi hizi kwa shari, Mwenyezi Mungu shari hiyo mrudie yeye mwenyewe. Anayekusudia taasisi yetu ya TIC na Hauzatul Imami Sadiq na Khidmatul Imami Sadiq kuisambaratisha, Mwenyezi Mungu msambaratishe na umfedheheshe mbele za watu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila ajaye kwa shari, waijua yake shari, waijua dhamira yake, dhamira yake izuie ya Rabbal Alamin situfikie. Lakini mwisho ya Rabbi tunakuomba vile vile, nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni nchi ya amani. Tumekuwa tunakaa vizuri mashia na ahlu sunna, hatugombani, hatuvutani. Lakini vile vile tumekuwa Tanzania tunakaa vizuri makabila yote, hatubaguani, hatuulizani makabila, wote tunakusanywa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Wakristo, Masuni, ahlu sunna, mashia, hatuulizani dini zetu, sote tunakaa kama ndugu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani hii uilinde ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulivu huu tuliokuwa nao uendeleze kubakia ya Rabbal Alamin. Yoyote anayekusudia Tanzania kwa shari, Mwenyezi Mungu shari mfikie yeye mwenyewe. Yoyote mwenye nia mbaya ya kuifanya Tanzania haikaliki na kutaka kuvunja amani yake, Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Rabbal Alamin. Na viongozi wetu wanaotuongoza katika nchi hii, Mwenyezi Mungu endelea kuwapa busara, endelea kuwapa hekima, endelea kuwapa utulivu, waweze kuitawala hii nchi kwa upendo na kwa utulivu ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafati almuslimin, farij alaina wa ala kafati almuslimin, farij alaina wa ala kafati almuslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a as-salawat 3 marrat bi'a'la aswatik.